Athari ya pili ni uaminifu.
Mm. Mm.
Siamini wanawake wote, siamini wanaume wote.
Mm. Siamini wanaume wote. Eh.
Hiyo ni mbaya. Dada mmoja kanipigia, wanaume wote mimi siwaamini.
Mm.
Nikamwambia unaongea nani mimi?
Mwanaume.
Ah, wewe ni basi tu unanishauri. Nikamwambia ninakushauri ndo mimi mwanaume pia. Sasa unaniaminije?
Ehe.
Hawezi kuamini, anasema wanaume wote ni wajinga.
Mm.
Mwingine anafika anasema ni mbwa.
Mm.
Sio watu wale, sio watu wa kuamini. Sasa watu wa kuamini sio wote, ambia hakuna, ni wote. Sasa hiyo ni hasara kwa sababu anakutana na watu sahihi, atawakataa.
Mm. Mm. Yes.
Hayo ndio maumivu. Lakini ya tatu ni maumivu ya kihisia.
Mm.
Hisia zake zitakuwa haziko vizuri.
Mhm.
Yaani furaha yake itakuwa ya muda muda. Na ndio maana huyu mtu kutokana na movie pia inaweza kumpelekea akaingia kwenye addiction ya movie, kutulia peke yake akajiua, kwa sababu hana mtu, anahisi kama binadamu wote wamemwacha.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Kwa kuna watu sema kwamba mimi nakwambia napiga mtu.
Yeah, situation inatokea ni kama vile unaona kama dunia.
Dunia nzima.